Tukisonga mbele, tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imetakiwa kufuatilia viongozi wakuu katika serikali za kaunti kutokana na tuhuma za ufisadi. Mwandishi wetu Anet Barasa na mengi zaidi.
Wananchi wanadai kuwa rasilimali za umma zinatumiwa vibaya na kuwa serikali za kaunti zinapoteza mabilioni kila mwaka kutokana na ufisadi.
Ufisadi yote nchi ya Kenya tusafishe hiyo vitu itoke, na sisi tubaki na amani ya moyo, tufanye kazi mzuri, tuajiri watoto na watatuwezesha kazi. Wale wamekula wameshiba, sasa hatuna mwelekeo na je, ni kitu gani kinafanya kiti moja ununue milioni 1 hadi jamaa yako wanateseka nje?
Wito huu unajiri wakati ambapo wawakilishi wa bunge la kaunti ya Siaya wakitishia kuelekea mahakamani kutafuta amri ya kumtangaza naibu gavana wao William Oduol asiwe na sifa ya kushikilia afisi.
Ndio tunaumia katika maisha yetu, kwa sababu unanunua kiti milioni 1 na ile hali hiyo milioni 1 unaenda kunufaika, hiyo sio kiti imenunuliwa, hiyo ni wizi wanatufanyia katika Kenya mzima. Alafu mnakuta wanasema ya kwamba Kenya Kwanza wanasema eti huyo mtu arudishe kwenye kiti tena. Hiyo hakuna kitu ambayo wanatusaidia hapo hivyo, si ndio tunaendelea kuumia Kenya mzima.
Kwa sababu tukijaribu kuzingatia mambo ya kupigania ufisadi, ni pesa ya wananchi wa kaunti ya huko ndio wanajaribu kumulika sana. Na ukiangalia pesa pengine ni pesa mingi. Unajua kusema kununua kiti moja ya milioni 1 tunatumia ushuru vibaya.
Wananchi wanadai kuwa vita dhidi ya ufisadi utaimarishwa tu iwapo viongozi wakuu serikalini watakoma kuingiza siasa katika swala nzima la ufisadi. Wanasema kuwa ufisadi mara nyingi ina athari zake kama vile kupunguza imani katika sekta ya umma, kupoteza ushuru unaotakiwa kuimarisha miradi ya maendeleo, kuharibu rasilimali pamoja na miundo misingi na kudhoofisha demokrasia katika taasisi mbalimbali. Anet Barasa nikiripotia Mtazamo wa Dira.